Niko ni yule bosi wa toka juzi nilikwambia kinilipa nitakupa.
Leta chakula.
Nimesha kutana naye hapa na kutumia yeye. Kwenye namba hii. Kwenye namba ya mtoto.
Weka mzigo, weka mzigo.
Haya. Na ya kutolea nitakuwekea humu.
Hapa tayari.
Eh, tayari tayari. Asante.
Tayari.
Haya ba.
Asante.
Maji ya kunawa?
Nakuletea.
Sasa basi tutanawa haya haya tu bwana. Maisha yenyewe. Sasa sisi hapa tulivyo, kwa sababu hapa wewe umeagiza chakula nje ya kukuma, hawa ni washakula. Ubingwa Yanga aliochukua Simba wameumia, wanachofanya wanaaga tu wachezaji wa kwa heri, Bwalya kwa heri, sijui nani kwa heri, wanawaaga wote.
Baba. Baba. Wewe bwana kidevu.
Ah, mkuu.
Nakupigia simu naona ukamati simu jana nimepiga. Saa hizi hapa tena napiga upokee simu baba.
Ilikuwa silence bwana, karibu.
Asante baba. Sasa ni nakuomba kidogo tuongee.
Ah, sawa. Jamani, kuja nimsikilize bwana.
Sasa hizi jamani.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Huyu jamaa ndo anachomeaga magrili ya shule zote za sekondari Kigamboni.
Salamu alaykum. Eh. Eh.
Ah.
Na tunatengeneza na mabembea ya watoto.
Sawa.
Hata kama una mabanda ya mbwa tunatengeneza, ngoja nifanye marketing.
Bwana vipi? Eh? Basi fanya kwanza, mimi nimekaa hapo.
Tunatengeneza mabanda ya mbwa. Na tuongee. Sasa
Eh. Itakuwa sawa. Bwana mchana ule, sikia.
jana sasa hivi bado mchana nilikuwa na kazi. Haya, nimepata tenda kwa yule mama Jeni.
Sawa, una muda tutumie hela?
Kutumia hela.
Eh.
Muda ninao.
Weka machuma haya. Kama una muda wa kutumia.
Hapa hamna wale jamaa wa kuchukua vyuma.
Ah, wewe weka, mimi nitamaliza tu. Weka tu hapo. Ewa. Njoo tutumie hapa.
Sasa hizi baba. Samahani nilikuja nikawa namsalimia huyu, nikashinda hata kuwasalimia. Ah, baba. Salama, salama.
Ah, sawa.
Asante kiongozi.
Kaa hapo, kaa hapo.
Hapa.
Njoo tutumie. Hivi bwana, hawa ndugu zangu.
Asante. Ah, okay.
Kwa hiyo kuwa na amani.
Huyu naye bwana anafanya kazi pamoja na wewe huyu.
Ah, usitaki kujua ila ni jamaa zangu, ila tabia kama zako.
Nafanana, naona rangi kasoro ndevu zako. Okay.
Rangi mimi, tabia zako.
Ah, na yeye nani geng.
Ah, ndo wale wazee wa zamani waliogombea uhuru, wale waliochanganya mchanga wa Tanzania na Zanzibar.
Huyu. Anafanana na Lunyamila.
Na ndio aliandika neno tano.
Yaani ukimwangalia Lunyamila kabisa.
Na ndio alianzisha neno tano.
Kwa Lunyamila. Huyu.
Sasa mimi naona tutumie. Uko tayari kutumia?
Sasa kama kutumia hapa kwa mazingira yalipo hapa ndugu yangu, niwape mgongo raia.
Ili tutumie kwa raha.
Sababu sasa vyuma nilikuwa napeleka pale kwa nani pale, akiniona tena namwaga mambo hapo.
Umewapa mgongo ili tutumie.
Tutumie baba.
Zawadi, lete, watu wanataka kutumia. Umehama hapa, umehamia kule, hata anayepita akuone mgongo.
Kwa sababu na kazi ya mtu pale simesema mchana pia.
Alafu sehemu kama hii, maisha kama yalivyo, mtu ukitumia chako, nani anatakiwa kukufatafata?
Kama unacho unajimwaga, unacho sasa ujibane.
Ah, unatumia. Unatumia. Kwa mfano mimi juzi jamaa amenikuta sehemu nimepiga watu maofa, akaniambia vipi, nikamwambia natumia changu. Kwa mfano kama hapo ulivyokaa, ukitumia chako kuna ubaya?
Juzi. Kama ninacho natumia baba.
Zawadi.
Natumia. Ah, niache nijinyime tena ninacho.
Alafu nikwambie kitu kingine nani bro.
Mimi natumia. Bega ninajipu kwa hapa chini.
Sawa. Nikwambie kitu. Haya maisha yanatakiwa uwe free.
Karibuni.
Subiri Zawadi. Haya maisha yanatakiwa uwe free. Kama una chako unatumia, hutaki kumwogopa mtu.
Ah, unajimwaga, unajimwaga.
Ah.
Unajimwaga.
Unamwogopa mtu wakati unatumia chako?
Si asimuogope.
Sasa.
Ninacho. Eti baba, kwamba umehangaika mchana kutwa unacho.
Eh.
Ujibane.
Hakuna kwa nini unajibana?
Hata za baridi tunakunywa. Tunakunywa. Mimi nikipataga. Ah, sijibani.
Kwa mfano mtu sasa hivi akiwa anapita.
Nina raki ndani eti nikaanze kulala. Wewe una raki ndani unalala.
Ah, huo ni ujinga.
Tumia inabaki 90 na kura.
Mfano mtu anapita kule, akiona nimefanya hivi, sasa najua natumia changu. Kaona wewe umetulia hivi umejikunja na miwani, si unatumia chako.
Najimwaga.
Ah, maisha ndo haya.
Jimwaga kabisa.
Ushamwona mtu akishakufa anafanya maisha? Mtu kashakufa anafanya maisha.
Kama ni msukule anaendelea.
Kama msukule, unaonekana una idea sana na misukule.
Kama msukule. Kama ni msukule maisha yanaendelea.
Tuko hapa tunatumia chetu. Uongo?
Sawa.
Mimi natumia changu, wewe unatumia chako.
Dada msikilize huyu kama alivyosema baba, tutumie mama tujimwage mwage.
Mimi natumia. Lete vile sawa, wala usijali. Tunatumia chetu, hutaki kumwogopa mtu. Wewe unatumia chako.
Eh.
Wewe unatumia chako mzee. Wewe unatumia chako.
Eh.
Tunaleta na glass.
Wewe unatumia. Wewe unatumia chako. Na mimi natumia changu.
Ah, yani mliangalia mpira jana?
Ah, habari za mpira tulishaziua hizo. Lete glass nani? Open.
Nikusaidie. Mimi ndugu yangu bwana.
Samahani nakohoa kidogo.
Haya, ngoja kwanza basi. Ulisema baridi eh?
Samahani. Ya baridi.
Eh, kila mtu anatumia chake.
Karibu.
Bwana kuna ubaya bwana.
Asante ba, asante mama.
Cheers.
Ah, asante. Ngoja niweke na mimi kwenye nani.
Eh.
Lakini sasa tunaanza kunywa, mimi nimetoka nyumbani na ni sijara.
Ah, usijali.
Sijakuwa. Na huyu ni dada ni mke wa mwenye baa.
Mbona umekuja sasa unaanza umbea? Huu ni umbea.
Ah, sinazoea wengine wanavaa sare, naona hawajavaa sare kazania mke ndo mama mke wa mwenye.
Huyu sare kaivalia kwa ndani.
Jamani, ningekongesha na nyinyi siwafahamu. Acha nikongeshe na huyu ndugu yangu tunafahamiana sana.
Tunakula vya kwetu. Wewe mwambie tu, kila mtu anakula chake.
Kwa mujibu wa huyu bwana najimwaga.
Eh.
Najimwaga.
Maisha ni haya haya. Sasa kwa muda
Mengine utayatoa wapi? Maisha yenyewe magumu.
huu.
Unaamka asubuhi maisha yanakuchungulia hivi. Unajiuliza nijifiche ufanye nini? Maisha.
Kwa hiyo wewe kuwa free. Sisi
Chakula hata kamishikaki kidogo tungekuwa tunachangamsha na kamishikaki au chakula chochote.
Sikia.
Sijara, sijara.
Nisikilize, usijibane. Yaani mimi kinachoniuma kwako unapenda kujibana. Tule chetu.
Ah, kula sijara. Kula ndio sijara.
Basi sema tule, sio vimishikaki, mishikaki tuna sisi watoto.
Tule.
Eh, sasa nipe tano.
Tule. Tule.
Tule.
Baba. Niko ni yule bosi wa toka juzi nilikwambia kinilipa nitakupa.
Leta chakula.
Nimesha kutana naye hapa na kutumia yeye. Kwenye namba hii. Kwenye namba ya mtoto.
Weka mzigo, weka mzigo.
Haya. Na ya kutolea nitakuwekea humu.
Hapa tayari.
Tayari.
Haya ba.
Maji ya kunawa?
Nakuletea.
Sasa basi tutanawa haya haya tu bwana. Maisha yenyewe. Sasa sisi hapa tulivyo, kwa sababu hapa wewe umeagiza chakula nje ya kukuma, hawa ni washakula. Si tuendelee bwana.
Yaani Mungu akiamua kumtunza kiumbe wake.
Mambo mengine vipi lakini?
Safi, nimetoka nyumbani na mawazo. Talala vipi? Nitaishije? Kwa mfano kama hiki kisinia hapa mnanunua shilingi ngapi?
Wewe sana sasa. Hiki. Hiki kwa mfano kwa sababu wewe ndio umesema una njaa. Wanauza 8,000.
Ah, umenilisha vizuri leo.
Kisinia 8,000. Hiyo hapo 2,000. 10,000.
Kuna maji. 10,000.
10.
Na maji.
Ah, maji sio yetu. Yaani mimi naongelea hapa. Tukiweka fence ni hapa. Ukitoa hiki changu, mimi hiki nimenunuliwa kwa 1,000, 2,000, 8,000, 10,000. Hata hivyo na watoto wangapi?
Watano, yule mwanamke mwingine wakati nilipopata tenda ya kwenda kujenga ile site ya kule ya Wachina, nikakuta ameolewa. Nikapata mwanamke mwingine ndo nimemzalisha watoto wawili. Kamoja kana tabia mbaya.
Umemzalisha au umezaa naye?
Nimemzalisha mimi sina na nani na kitungu. Hii nyama itakuwa ya kwako ya kwangu.
Hii kula tu.
Mimi.
Kula. Maka ndio ulisema unataka kula. Kwa mimi nakusindikiza tu.
Hapo ni kunisindikiza sio kweli. Sema tunakula. Kusema unanisindikiza kati unapeleka kwenye mdomo wako.
Sababu hapa ushakula nyama tatu, maana wewe ndio mwenye show.
Jana nimekupigia. Saa 4 mtoto alikuwa anaumwa, nikasema mama Jane tumpigie boss.
Kwa hapa hata ukiangalia kwamba wewe unakunywa bia na umeagiza na chakula, mimi nakunywa tu soda.
Na nyumbani niliwaambia wabandike maji unga na kuja nao. Yaani nikimalizana na wewe sipiti kwingine kokote, napeleka unga nyumbani.
Nyumbani unaenda kulala tu ushashiba.
Watoto. Pelekea unga watoto.
Watoto kila mtu na riziki yake, ndio maana tuliambiwa tuzae.
Shemeji yako amepiga hapa simu ndio nikamwambia.
Wewe ni boss kubwa bwana, lazima nikumiminie boss kubwa.
Na moyo.
Unakumbuka kwa nini unanitafuta? Ni kwa sababu unanidai.
Hilo la kudai usiongee kwa nguvu, sipendi marafiki zako wajue.
Hawa hawana noma.
Mimi nakuheshimu, wakijua nakudai mimi hawa.
Mbona hawana tabu? Ni kwa sababu tu ulikuwa unanidai. Na ulikuwa unanidai shilingi ngapi unakumbuka?
Mara ya kwanza
Deni lilokuwepo current issue ni 9,000.
9,000.
9,000 tu ndio ilobaki. Kama unakumbuka.
Ile 8,000 ulinipa,
Achana nazo deni 9,000.
imebaki 9,000. 9,000?
Ndio.
Imebaki 9,000.
Sawa.
Basi akili zangu zote ni 10,000.
Akili zako zipi?
Kumbe
Kwani una akili?
sawa, hata 9,000 inatosha. Nikichukua unga hapa.
Nataka ulizike.
Ah, nimeshakumbuka ni 9 kweli. 30 ulinipa.
Achana nao madeni ya nyuma. Wakisema current issue sasa hivi shilingi ngapi?
Hiyo sasa ndo nakumbuka sasa hapo umenikumbusha 9,000.
9,000.
Wakati nakuja lakini nilikuwa nawaza kichwani nalia 10, nikakumbuka kumbe nilichukua 30, baki 9,000.
Sawa. 9,000.
9,000 inanitosha ninunue unga, nikinunua nyanya.
Haya mahesabu hayo utapiga wewe wakati unaondoka. Mimi najua unanidai 9,000.
Kweli kweli.
Sawa. Uli nani mboga za majani hujaambiwa na dokta?
Ah, asante, nakushukuru baba, nakushukuru. Hata hivyo umefanya jambo.
Kwa 9,000.
Sasa hata tabia inashuka. Sasa hivi hata ukisema ninywe hata 7 na kunywa. Hata 8 niliagizie nyingine na kunywa.
Kwa hiyo sahani nilikwambia shilingi ngapi? Hii sahani 8,000.
8,000.
Bia
2,000.
ya kwa naomba buku. Ukinipa shilingi 1,000 yangu nikanunua hata sigara tatu, mimi nitakuwa nimeridhika. Mimi nashukuru.
Labda mimi ndio sijakuelewa, labda mimi ubongo wangu unavyoelewa unaelewa tofauti. Umesema kwamba nakudai shilingi 9,000.
Ndio.
Mimi nimesha kula. Unanipa 9,000 naondoka. Au unanipa 10,000 nikatafuta chenji ya 1,000.
Wakati unakuja hapa nikasema kila mtu anatumia.
Anatumia.
Na wewe ukakaa.
Mimi nikasema wewe unatumia.
Ehe, tukakaa. Hii si umeagiza wewe?
Kama anacho mtu si anatumia, mimi nikawa sina.
Mimi nilikuwa najua kama kipo.
Ara, okay.
Wakati unakuja nikakwambia tunywe, na nikauliza kabisa tunatumia hela? Una muda tutumie hela? Ukasema ndio.
Kwa kunilazimisha.
Lakini nzuri zaidi kila mtu
Kwa kunilazimisha.
anatumia chake. Unanidai shilingi 9,000. Hiki kisinia tulichokula ni shilingi 8,000, bia ni shilingi 2,000, jumla 10,000. Jamani, si nilisema hapa jamani, mtu akitumia chake kuna ubaya?
Kuna ubaya alijibu, ulisema na yeye akakubali.
Si nilisema? Nimeuliza muda tu. Na yeye tena ndo akanasisitiza tumbo. Nani alisema ana njaa hapa?
Yeye.
Sema uzuri tu, ubaya wewe hujauliza kule chakula shilingi ngapi, ndio utakuwa uulize kabla ya kusema kije.
Mimi
Mimi nilivyosema una njaa, nikasema Zawadi, naomba maji, Zawadi lete maji. Nikasema Zawadi lete chakula.
wakina baba, wakina baba, wakina baba. Mimi nilipokuja hapa nilipomfuata huyu bwana, akati anauliza mtu ana kitu, mimi sikiliza Madevu, usinifanyie hivyo bwana, mimi nina matumaini na hela yangu.
Naomba buku. Naomba buku yangu.
Sasa mimi nakupaje buku wakati hujanipa hiyo 10,000 nikurudishie chenji?
Sasa nikupe 10,000 vipi wewe umeagiza chakula cha shilingi 8,000?
Sijaagiza mimi, muulize mtu anayeuza hapa ananijua mimi.
Alisema njaa inamuuma nani?
Wewe umenikaribisha pombe, ndio nikakwambia pombe siwezi kula bila kunywa.
Ehe. Huwezi kula au huwezi kunywa bila kula.
Bila kunywa. Hapo nimevurugika, umeshanichanganya.
Ni wewe lakini. Ni wewe.
Si nimekukuta unatumia.
No, umekuta tunakunywa, hamna mtu alikuwa na njaa hapa. Wewe ndio ukasema tuagize, njaa inakuuma. Ndio kikaja hapa chakula umesema futa moja nyama mbili.
Sawa.
Kimekuja 8,000. Sasa atalipa nani?
Nakubaliana na wewe. Sawa. Wewe umekula kwenye sahani ya nani? Sasa tufanye mimi nimenunua hiyo wali 8,000.
Nimekula hapa hapa.
Wewe umekula wapi?
Nimekula hapa hapa.
Kwa shilingi ngapi ulipokula wewe?
Mimi nimekula hela yako.
Mwezi kara yangu, mbona wewe yako hutaki nile? Mimi nataka hela yangu nipe mimi ndio ni.
Kwani hii shilingi ngapi?
Sikiliza brother.
Si unaona mimi nakunywa ngumu.
Wewe kumbe wewe hujanijuaga mimi nikisha changanyikiwa. Kumbe wewe unanisikiaga tu kwamba yule bwana anachanganyikiwaga. Kumbe wewe unasikiaga tu mimi nililazwa Mirembe nikatoka. Lakini hujawahi kupata tarehe, mwezi na lini nilitoka. Yaani mimi nipite, nikudai, unilishe, uje uniambie unanikata kwenye deni. Kule chakula ambacho umepanga bei wewe na muuzaji. Aliyekuambia amekaukiwa bia nani?
Zawadi.
Nataka hela baba.
Zawadi, chakula shilingi ngapi?
Mimi nataka hela.
8,000,
Ngoja. Chakula shilingi ngapi?
Ndio nataka hela.
8,000, 2,000.
Bia shilingi ngapi? Naomba buku yangu.
Nani aliyekuagiza chakula?
Wewe sema una njaa.
Wewe ndio umesema una njaa.
Aliyeagiza chakula ndio mtaje mama, kuwa na njaa hata baba yako ana njaa. Na kuuliza aliyeagiza chakula.
Mtu ananyamaza, anaonekana bado mtoto, anaonekana mtu mjinga. Mimi nimekaa hapa, kapita ananidai, sijapokea simu, sawa. Akaja hapa, kaja. Nani alisema ana njaa?
Yeye huyu.
Nani kaagiza chakula? Chakula shilingi ngapi?
Yeye huyu 8,000, 2,000.
Bia shilingi ngapi? Mimi namdai shilingi, yeye ananidai shilingi 9,000. Kimekuja vitu vya shilingi 10,000.
Basi katika lile sinia na Yesu amekula nirudishie 4,000.
Yeah.
Wewe sikakupa kampani, wewe sema una njaa.
Mimi nimekupa company.
Mbona mimi nimempa kampani nasema nakata kwenye deni.
Acha bwana mambo yako bwana. Wewe kama huwezi kunilipa eh?
Nani bro? Usiguse chuma.
Mimi chuma nachukua.
Usiguse chuma.
Hii chuma mimi sikosi buku. Siku nyingine wewe unasikiliza vizuri. Hii umekwenda na gari yako unarudi na lift ndio hii.
Watu wamekaa hapa, watu wazima tumekaa hapa. Unakuja unasema njaa inauma. Umekula chakula cha 8,000, umekunywa bia 2,000, jumla 10,000. Mimi unanidai 9,000. Nirudishie buku yangu naondoka na machuma.
Nani baba?
Ah.
Nani Madevu?
Acha mambo yako bwana.
Basi baba. Basi baba. Njoo. Ulikuwa unasema Ah, sasa maneno ya nini Madevu?
Ukiwa mjini kuwa makini.
Ya nini? Ya nini Madevu maneno?
Sikiliza maelezo, fata maelezo.
Shika hela yako unanidai shilingi ngapi?
1,000.
Shilingi ngapi?
200, 400,
Nidai 100.
900. Lete, lete.
Chenchi sasa hapo kwenye 200 chenchi.
Maliza. Napata, lete.
Naomba chenchi yangu.
Lete ipo.
Ah, nipe chenchi. Hii 200.
Ipo.
Hii 200 tupasuane hapa hapa. Nimeshakupa 900 bado 200, nipe chenchi ya 200.
Lete 100. Zawadi, mpe wewe anaye kuchukua chenji. Shika, niletee 1,000 jumla ilo kamilika.
Wewe ndo kimalaya kikubwa wewe, unasema mimi nimekuagiza chakula wewe.
Ngoja nikachange.
Wewe unasema mimi nimekuagiza chakula wewe. Wewe unaleta umalaya kwa hela za wanaume. Wewe unaniambia nimekula chakula mimi wewe. Mjinga sana wewe.
Cheki hiyo kitu. Unaona mbinu? Unadai. Hebu imagine, hii ni kitu ya kawaida. Wewe unamdai mtu. Unayemdai anakula. Unaendaje kula? Use Maglare stops ili uwe salama. Yaani wewe hivi unajua ninavyosema ngamia hivi umewahi kuona ngamia inavyochinjwa? Kwanza ni timing. Ndio maana niko na vipande. Kuna watu wana tabia ya kumnyemelea mtangazaji. Unasikia mtangazaji amepigwa roba akanyang'anywa saa. Hujawahi kusikia? Oh, wameingia studio wamemnyofoa nywele mtangazaji. Hao ni watangazaji wa huko.